Penda kwa moyo wote.
BMG pamoja daima.
Anaitwa Gift Safari, mtoto ambaye sasa ameingia kwenye kumbukumbu za watoto wenye upeo mkubwa ama Genius waliowahi kuripotiwa kwenye mitandao ya kijamii ama vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania.
Binadamu ana figo ngapi?
Mbili.
Kazi ya figo ni kufanyaje?
Kusuza, kusuza, kusuza damu.
Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 3 ni mkazi wa mtaa wa Busenga, kata ya Buswelu, wilaya Ilemela, mkoani Mwanza, akiwa ni mtoto wa 4 kwa kuzaliwa.
Gift ndiye kitinda mimba.
Okay.
Kuna kakake mkubwa anaitwa Elisha, ye yuko chuo.
Chuo kikuu.
Yuko chuo Bagamoyo, yuko Marine Engineering. Kuna dadake Cecilia, yeye anatarajia kwenda advance Pamba Sekondari.
Alafu watatu.
Watatu Baraka, naye tuko naye hapa nyumbani, ila kwa mwakani Mungu akijalia tutampeleka shule.
Vichwa,
Kwa Baraka anatarajia kuanza shule akiwa pamoja na Gift.
vichwa, vichwa, vichwa.
Au Gift yeye anaanza shule baada ya muda gani, akiwa na umri gani?
Gift akipata wadau tu kulingana na kipaji chake kilivyo kikubwa, anaweza akaanza tu hata kwa hivi sasa.
Gift anaaksi uhalisia wa jina lake. Hakika anaonekana ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa familia hii, kutokana na uwezo wake mkubwa wa kunakiri majina ya vitu, watu ama viongozi mbalimbali mashuhuri duniani.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela anaitwa nani?
Asani Masala,
Mbunge anaitwa nani?
Angelina Mabula, Ndala, Mama Samia Suluhu Hassan,
Rais anaitwa nani? Rais anaitwa nani? Waziri mkuu anaitwa nani? Waziri mkuu anaitwa nani?
Kassim Majaliwa Majaliwa,
Makamu wa rais anaitwa nani?
Silipe Mdoli Mpango,
Spika wa bunge anaitwa nani?
Tulia Ackson Masawe,
Waziri wa fedha?
Mwigulu Nchemba,
Waziri wa maji?
Juma Aweso, Doto Biteko,
Waziri wa madini? Waziri wa elimu?
Adolf Mkenda,
Katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Peter Mathuki,
Rais wa Kenya?
Uhuru Kenyatta,
Rais wa Uganda?
Yoweri Museveni,
Rais wa Marekani?
Joe Biden.
Tanzania ina maziwa makubwa mangapi?
Matatu, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa,
Yataje. Mlima mrefu nchini Tanzania ni mlima gani?
Mlima Kilimanjaro,
Lugha ya taifa nchini Tanzania ni lugha gani?
Kiswahili,
Rais wa TFF?
Wallace Karia,
Rais wa FIFA?
Gianni Infantino,
Shehe mkuu wa Tanzania?
Abubakari Zuberi.
Siku moja ina masaa mangapi?
24.
Kuna siku ngapi katika juma?
Kuna siku saba katika juma.
Kipaji hiki kilianza kuonekana baada ya siku moja kurejea nyumbani kutoka kanisani na kuanza kufanya marejeo ya mahubiri waliofundishwa siku hiyo.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ndiyo haki.
Hata kufahamika kwake pia kulianza baada ya washiriki wa kanisa analosali mtoto Gift kuanza kusambaza video zake akiwa kanisani kwenye mafundisho, na baadaye vyombo mbalimbali vya habari vikaanza kumfanyia mahojiano.
Alilirudia hubiri kama lilivyohubiriwa kanisani. Kwa kweli tulishangaa sana.
Kiu ya Mama Gift ni kuona mwanaye akipata msingi mzuri wa elimu kulingana na kipaji chake na hatimaye atimize ndoto zake maishani.
Mimi msaada niliyokuwa ninaomba kwa Watanzania wenzangu wanaonitizama hivi sasa pamoja na jamii nzima, kulingana na kipaji cha huyu mtoto kilivyoonekana kuwa ni kikubwa, nilikuwa natamani sana asome katika shule za medium. Shule za medium tunajua kuwa kiwango chake cha ada ni kikubwa. Nilikuwa nahitaji wadau ambao wataweza kunifadhili. Nilikuwa naomba sana. Maana mimi uwezo wangu kwa sasa ni mdogo, watoto wote hao Wawili wanatutegemea. Na sisi ni wajasiriamali tu wadogo hapa, tunafuga hivyo vikuku hapo na vibata. Basi.
Kwa hiyo shughuli za kiuchumi nyie ni wafugaji.
Tunafuga tu.
Aha. Na baba kiuchumi anajishughulisha na nini?
Baba ni mjasiriamali tu, anafanya biashara ndogo ndogo.
Gift sasa amekuwa hamasa pia kwa watoto wengine hapa mtaani, akiwemo kaka yake aitwaye Baraka mwenye umri wa miaka 4. Ehe, mkuu wa majeshi wa sasa anaitwa nani?
Jenerali Jacob Mkunda.
Aha.
Kuna wanafunzi wanaopita hii njia wanatoka shule, wakifika hapa wamekuwa wanatamani sana, wakisimama wakimbahatisha yuko hapo nje, wametamani kuwa wanamuuliza maswali mawili matatu, ndio wanaendelea kwenda nyumbani. Hata watu wazima tu nao wamekuwa wakitamani sana.
Mama Gift anasema viongozi mbalimbali wamefika na kumwona mtoto wake, lakini bado hakuna ambaye ameonyesha nia ya kumshika mkono pindi atakapoanza masomo hapo mwakani.
Kwa kweli kwa hivi sasa bado sijapata mtu. Sijapata mtu bado.
Lakini ungetamani.
Nilikuwa natamani ningepata wadau wa kuweza kunisaidia, ningeshukuru sana. Na namba za simu ni 0753361575.
Shime wadau, shime wa Tanzania, tumsaidie Gift kutimiza ndoto aliyonayo. Naamini hiyo itakuwa na manufaa makubwa kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Baba Mungu, tunakuomba utubariki siku leo. Amina.
Ndoto yako unategemea kuwa nani?
Dereva.
Kingine unategemea kuwa nani?
Dokta.
Gift amekuwa na upeo mkubwa wa kuhifadhi mafundisho mbalimbali yanayofundishwa nyumbani, kanisani na hata kutoka kwenye vyombo vya habari.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Kutoka hapa Busenga, kata ya Buswelu, wilaya Ilemela, mkoani Mwanza, nyumbani kwao na Gift Safari, mimi sina la ziada. Naitwa JB Pazo na hii ni BMG TV. Mtazamaji, safari ni moja kuelekea nyumbani kwao na Gift. Nimeambiwa ni mtaa wa Busenga, kata ni ya Buswelu, manispaa ya Ilemela hapa mkoani Mwanza. BMG TV lengo ni kwenda kuangalia kipaji hiki cha huyu mtoto ambacho ni kikubwa kwa umri wake. Amekuwa na uwezo wa kukariri majina ya viongozi mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Ni zaidi ya majina 70 mpaka hivi sasa tangu aanze ama tangu kipaji hiki kigundulike. Ambatana nami, mimi naitwa JB Pazo na hii ni BMG TV. Tayari tuko mitaa ya kata hii ya Buswelu, ama unaweza ukasema tuko tayari Busenga.
BMG pamoja daima.